Mzozo wa uongozi katika kanisa la Methodist hapa nchini unaendelea kushika kasi huku maaskofu kutoka sinodi tofauti wakiunga mkono kung'atuliwa mamlakani kwa askofu kiongozi.
Joseph Ntombura anashutumiwa kwa kukataa kuondoka mamlakani na badala yake kuongeza awamu yake kwa miaka 2 zaidi baada ya kuhudumu kwa miaka 10.
Joseph Ntombura Mwaine ni mwanaume aliyejawa wasiwasi si haba. Baada ya miaka 10 ya huduma kama askofu kiongozi wa kanisa la Methodist hapa nchini, uongozi wa juu wa kanisa hilo kwa kauli moja unashikilia kuwa lazima abanduke mamlakani baada ya kuhudumu kwa miaka 10 kwa mujibu wa katiba ya kanisa hilo, huku sinodi ya Mombasa ikijiunga na zile zinazoshinikiza kujiuzulu kwake.
The Synod does not recognize the 2020 standing orders because Mombasa Synod members were not involved in the revision of the current standing orders. Mombasa Synod recognizes and fully supports the MCK Conference and Committee led by Bishop Dr. Lawi Mathio.
Maaskofu hao wametoa wito kwa waumini kuwa imara, wakiwaahidi mpito mwafaka.
Mombasa Synod is willing to participate in the process of having new presiding bishop of the Methodist Church in Kenya.
Waomba waumini wote wa kanisa la Kimethodist hapa Mombasa waendelee kudumisha amani, wapendane na hata zaidi ya yote waombee kanisa letu wakati huu.
Mombasa sasa imejiunga na sinodi nyingine ikiwemo ile ya Nkubu, Kaanga, Nyambene Kaskazini, eneo la Magharibi na Nairobi ambazo zimejitenga kikamilifu na askofu huyo. Trevor Ngendo, Dira ya Magwiji.